Hujambo na karibu tena mtazamaji wa ITV katika wakati mzuri, wakati wa fedha, wakati wa mkwanja, wakati wa hela, wakati wa ngwenje, wakati wa njuluku, wakati wa shilingi, wakati wa fedha. Wakati wake umefika, wakati wa mchezo Super, wakati ambapo ITV na Radio 1 na kwenda kuzawadia mafedha kama jinsi ambavyo tumekwambia katika kipindi cha kambi ya michezo kuanzia 7:30 mpaka saa 10 kamili Radio 1, lakini pia katika kipindi cha hoja ya leo kuanzia saa 10:30 mpaka 12:30 kule washindi walipatikana, tukawaambia kwamba washindi wale wataingia moja kwa moja kwenye draw kubwa usiku wa leo ambapo mamilioni ya 10 wanakwenda kupatikana. Lakini wale ambao wamecheza katika kipindi cha meza huru kuanzia saa 9 mpaka saa 10:30 ITV na The Base, na washindi wakapatikana kule, na wale wote waliocheza wanaingia katika kapu kubwa hivi sasa la draw kubwa milioni ya 10 wanakwenda kupata, mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1. Anakualika katika wakati mzuri wa fedha, wakati mzuri wa neema. Mimi ni wako mtangazaji Amri Masare, niko mtazamaji wa ITV. Karibu sana tena sana. Najua inawezekana sasa unashtuka ama kumbe wakati wa mchezo Super umefika, nakupa nafasi ya kuweza kucheza kidogo nawe pia mchezo Super. Namna ya kucheza rahisi sana, nikumbushe, nenda katika sehemu ya kufanya miamala, lipa bila malipa kwa, kisha unaingiza namba ya kampuni 22 22 23, alafu na kumbukumbu namba 777. Namba ya kampuni ni 22 22 23. Alafu kumbukumbu namba ni 777 au neno ITV. Kiasi cha fedha cha kucheza ni shilingi 1000 tu. Inakupa nafasi kidogo ucheze chapchap hivi sasa, kwa sababu jinsi unavyocheza mara nyingi ndivyo jinsi ambavyo unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuibuka na ushindi. Tuna mazawadi kemkem. Leo kwanza kuna milioni 10 natoka kwa washindi 10. Yes, kila mmoja akiondoka na shilingi milioni moja moja. Lakini kama unafahamu huu ni mwezi wa mapendo, tunakwenda kumalizia. Bado siku chache tu mwezi unakwenda kumalizika, kwa sababu mwezi huu una siku 28. Inakwenda kutoka zawadi kubwa kubwa. Zawadi ni pamoja na kiasi cha fedha hadi milioni 20, au mtaji wa biashara wenye thamani ya hadi milioni 20, ama ukapewa boda boda ama pikipiki mbili. Kwa unachagua mwenyewe, kwa bwana mimi nipende pikipiki zangu mbili. Kila kitu tunapewa sio complete, sajiliwa na nini, unakabidhiwa pap pikipiki zako mbili. Bwana mimi nipeni mtaji wa biashara. Mtaji wa biashara ningependa iwe kitu fulani. Yes, lakini mtaji huo wenye thamani hadi milioni 20. Si ndio bwana? Yes, ni katika mchezo Super, mtazamaji wa TV. Tupate break fupi kidogo wakati nakupa muda kuweza kucheza mchezo Super na kukumbusha namna ya kucheza rahisi sana. Nenda katika sehemu ya kufanya miamala, lipa bila malipa kwa, ingiza namba ya kampuni 22 22 23, alafu na kumbukumbu namba 777 au neno ITV. Kiasi cha fedha ni buku tu. Break fupi, tukirejea tunakwenda moja kwa moja kwenye draw kuanza kufahamu washindi wetu usiku wa leo ni akina nani.
Kidogo nacheza. Nilikuwa nacheza bila kujiumiza. Hapa majuzi nilipigiwa simu na Bwana Dizo, akaniambia wewe ni mshindi kati ya washindi 10 wa shilingi milioni 1. Kwa kweli nilifurahi sana. Mchezo Super nimeufahamu kupitia vyombo vya habari. Baada ya kutangazwa mshindi, kwa kweli hakuna mtu ambaye nimemwambia. Lakini vyombo vya habari vinapeperushwa. Jioni hiyo baada ya kutangazwa, nikapigiwa simu kutoka nyumbani. Bwana, tumeona bwana. Nikamwambia hiyo ni kweli. Kwa hiyo hata hapa nyumbani wote wanafahamu. Ushindi wangu nitaongezea kwenye shughuli zangu za biashara ya uungaji vyuma. Nitaongeza mashine moja ya kuungia vyuma.
Mchezo Super. Msimu huu full manoti.
Yes, mchezo Super msimu huu ni full manoti. Abel Shekimweri huyo anakwambia mzigo aliopata anakwenda kuongezea mtaji katika biashara yake ya kuunga vyuma. Yes, ama welding, au sio bwana, wala tukuchomelea chomelea, si ndio bwana, unga vyuma hawa, anaongezea mtaji kule. Yes, mshindi wetu akitoa ushuhuda huyo, anakwambia alipigiwa simu na bwana Dizo akaambia bwana umejishindia shilingi milioni 1. Kwanza kuamini, mara mzigo ukatua pap. Alipouona mzigo akaona bwana ni kweli. Yes, natumai muda ambao nimekupa hapo utakuwa umecheza hivi sasa. Twende kwenye draw yetu kwanza, tuwafahamu kundi letu la kwanza la washindi watano kina nani ambao wanaondoka na shilingi milioni moja moja usiku wa leo katika mchezo Super. Yes, twenzetu namba zina roll hivi sasa tayari kuweza kuwafahamu akina nani ambao wanaondoka na mkwanja usiku wa leo. Mtazamaji wa ITV, kiasi cha fedha shilingi milio milio. Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 namba.
Yes, ni hawa ambao unawatazama hapo mtazamaji wa ITV, kundi letu la washindi wetu wa kwanza watano, ambapo kila mmoja ondoka na shilingi milioni moja moja usiku wa leo. Katika katikati tumeweka XXX. Ndio bwana, ziko X tatu, tumeficha namba zao pale ili matapeli wasije wakawarubuni kutaka mgao na kadhalika. Hapana, haina mgao, hii ni ya kwako moja kwa moja, wewe umejishindia mchezo super usiku wa leo mtazamaji wa ITV. Yes, na msikilizaji wa Radio 1. Sasa wakati mzuri wa kwenda kuzungumza na moja kati ya washindi hawa watano ambao ameondoka na shilingi milioni moja moja. Tusikie vipi, yuko wapi na anasemaje kuhusiana na mchezo super. Anacheza mara ngapi? Tutaweza kumsikia hapa hapa katika kipindi chetu cha leo hivi sasa, si ndio bwana? Kwa hiyo mnatufuatilia kupitia Radio 1.
The number you're calling does not exist.
Aha.
Namba unayoipigia haipo.
Okay. Inaita tena ama ni mambo ya network? Hebu irudie tena bwana, piga mara mbili mara tatu kawaida tuweze kuona vipi, maana namba ambayo imeita hapo inasema haipo, tukasikia imeita kidogo katika. Ipige tena hiyo namba bwana ya moja kati ya washindi wetu, au chagua nyingine kati ya hizo, piga. Hii inaita sasa kati ya zile namba ambazo zimejitokeza, maana namba ziko tano, ni yote tunampigia randomly tu mmoja tunaongea naye usiku wa leo. Mzigo umefika ama vipi, si ndio bwana eh? Yes, hii ni mchezo Super ITV na Radio 1. Moja kati ya washindi wetu simu yake inaita. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa alhal bwana?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Amri Masara, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Nazungumza na nani mwenzangu?
Nazungumza na Nasoro.
Nazungumza na
Nasoro kutoka Pemba.
Aha, Nasoro kutoka Pemba. Nasoro kutoka Pemba bwana. Pemba hali ya nungu shwari.
Pemba huko Swahili.
Bwana Nasoro, umecheza mchezo super weye?
Nimecheza mimi.
Umecheza wapi leo? Umecheza Radio 1, umecheza ITV katika vipindi vyetu mbalimbali.
Nimecheza kwenye TV ami.
Bwana Sheikh Nasoro, bwana nikupe habari njema. Wewe ni moja kati ya washindi wetu watano usiku wa leo ambao wanaondoka na shilingi milioni 1 kila mmoja. Sheikh Nasoro, hongera sana bwana.
Kwamba kweli?
Yahe, ni kweli kabisa yahe, milioni 1 yako hiyo yaja.
Mimi kwanza najaribu, kumbe kweli naweza kushinda.
Hongera sana bwana, unashinda kabisa na fedha ni ya kwako, mtu asikulaghai kugawana.
Aisee, mimi nashukuru sana mie.
Sasa ami yangu nawaambia nini watazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 kuhusiana na mchezo Super?
Au mimi naambia wacheze mchezo wa kweli kabisa, hata kuna ubabaishaji.
Bwana asante sana ami, nisalimie Pemba.
Ami vyoko vimefika ami.
Ami, usiku mwema ami.
Ami na nakushukuru na kwako pia.
Amina, amina. Msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, Nasoro huyo kutoka Pemba akiibuka na ushindi katika mchezo Super, miongoni mwa wale watano kwanza watu tumewapata, na milioni 1 hiyo kutokea Pemba kule imekwenda, lakini zimekwenda milioni 5. Twende katika kundi la mwisho la washindi watano, tuone kina nani ambao wanakwenda kuondoka ama wanakamilisha draw yetu siku leo, wale washindi 10. Kina nani wengine watano ambao wanaondoka, kila mmoja na shilingi milio. Namba zina roll tayari kwa ajili ya kuweza kuwapata washindi wetu siku leo katika mchezo Super. Yes, wote waliocheza siku ya leo wanaingia katika kapu hili kubwa. Ni kina nani ambao wanaondoka na mkwanja, mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1? Wow, tumekamilisha idadi ya washindi wetu 10. Sasa hili ni kundi la mwisho la washindi watano, hapo kila mmoja akiondoka na shilingi milioni moja moja. Kwa hiyo washindi 10, jumla milioni 10 imetoka usiku wa leo. Ndio, milioni 10 imetoka usiku wa leo. Yes, hapo katikati kama nilivyosema pale awali, si ndio bwana, tumeficha kwa ajili ya matapeli wasije wakawarubuni washindi wetu, si ndio bwana eh? Na uzuri wa mchezo wetu unasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Kwa wale ambao wamecheza mjashinda kati ya hawa 10, mnakwenda katika kapu kubwa la weekend, si ndio bwana? Weekend kuna mzigo pale Jumamosi na Jumapili, milioni 10 zinatoka pia kule, mnakwenda kwenye ile kapu kubwa la weekend. Alafu weekend hii kwa sababu inaangukia ndio wakati wa fedha, basi mambo yanakuwa barabara, zawadi kubwa inatoka pale, mnaenda kwenye kapu kubwa. Simu inaita tayari ya moja kati ya washindi wetu.
Namba unayopiga haipokelewi.
Oh, hebu chagua nyingine, piga ama irudie hiyo, maana wote hawa ni washindi wetu watano eh.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling.
Chagua mojawapo nyingine kati ya zile tano za mwisho, piga, ama unaweza ukairudia hiyo pia tuweze kusikia anasemaje juu ya mustakabali wa mchezo wa Super. Wa kwanza tumeongea naye Nasoro Yahe Ami kutoka Pemba, anasema kule bwana sasa ala urojo tu mara baada ya kupata milio. Okay, simu inaita hiyo.
Simu inaita moja kati ya washindi wetu ambao tumewapata usiku wa leo kati ya wale 10. Huyu ni wa pili tunakwenda kuzungumza naye. Tuweze kuzungumza nao wote kwa sababu ya muda, tunachagua tu randomly nani tuzungumze naye kati ya hawa. Simu inaita hiyo ya moja kati ya washindi wetu 10 tuliopata usiku wa leo.
Halo,
Alo, habari ya kwako?
salama.
Naitwa Amri Masar, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Nazungumza na nani mwenzangu?
Unazungumza na Saidi Shabani.
Saidi Shaban. Uko wapi Saidi?
Saa hizi nipo huko Ubuza,
Ah, uko Buza.
ndio
Saizi niko Buza. Uko kwenye mishe zako ama ndio maskani?
ndo maskani.
Ah, okay. Bwana Said, umecheza mchezo super siku ya leo?
Sina hakika, maanake simu alikuwa nayo mtoto wangu.
Ah, okay. So dakta.
Ndio,
Sasa bwana Said, nikupe tu habari njema, simu yako hiyo bwana, kama ni mwanao amecheza basi hongera sana bwana, umejishindia shilingi milioni 1 katika mchezo super.
shukrani sana.
Umewahi kusikia mchezo super?
Nishawahi kusikia na matangazo yake mengi nasikia.
So dakta, wewe ni mshindi wetu kati ya wale washindi 10 mkiondoka na milioni 1 moja usiku wa leo.
Sawa sawa, naipataje hela?
Inatumwa moja kwa moja kwenye simu yako hiyo, hakuna longolongo ya kupita pita, sijui uje na kitambulisho. Hapana, nambari yako ya simu ndio kitambulisho chako, inakuja moja kwa moja.
Ndio, sawa, shukrani,
Kwa hiyo mtoto akija bwana, mwambie bwana, ule mchezo uliocheza umeleta faida, umeingiza milioni 1 nyumbani.
asante sana.
Unawaambia nini watazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1?
Nawaambia wacheze mchezo Super, ni uhakika.
Cheza super ni super.
Ndio,
Asante sana bwana Saidi Shabani, kutakia usiku wenye kheri na baraka tele na hongera sana.
asante sana.
So dakta, mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1, moja kati ya washindi wetu ambao tumewapata usiku wa leo. Tumezungumza na wawili kati ya wale 10. Niwaambie hongereni sana mjishindia na mliocheza hongereni sana kwa sababu mnakwenda kwenye kapu kubwa sasa. Tarehe 28 mwezi unamalizika, tunakwenda kucheza draw kubwa ambapo kule kuna mtaji wa fedha ama mtaji wa biashara, ama uchague fedha ama uchague pikipiki mbili zinakwenda kutoka mwishoni mwa mwezi huu. Bado siku chache tu leo, kumbuka kwamba ni tarehe 25, si ndio bwana eh? Yes, dakta, mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1, waambie hongereni sana la kucheza mchezo super kwa sababu ni mchezo ambao unakujali wewe unayecheza mchezo huu, hasa kwa wale watazamaji wetu na wasikilizaji wa Radio 1. Mimi naitwa Amri Masare bwana, kwa sasa nikutakie usiku wenye kheri baraka tele, nikwambie bye bye kwa sasa.